Labda nianze kwa kusisitiza na kutoa ufafanuzi kutokana na taarifa mbalimbali zinazoenea hapa nchini na nje ya nchi zinazoonyesha ni kama vile serikali ya Tanzania haijachukua hatua za kutosha na makusudi kabisa kwenye mapambano ya ugonjwa wa COVID-19 ambao unatokana na virusi vya corona. Mimi niko hapa kusisitiza, labda nisisitize na kuwakumbusha Watanzania na watu wengine duniani, serikali ya Tanzania mpaka leo imekwisha chukua hatua zaidi ya 40 katika kupambana na ugonjwa huu wa COVID-19. Nasisitiza tena, Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Magufuli mpaka leo imechukua hatua zaidi ya 40 zinazohusiana moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine na mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Hizi ni hatua madhubuti, ni hatua kubwa na ni hatua ambazo sisi tunadhani kwa kweli mpaka sasa zimesaidia sana kuikinga jamii yetu, kuwakinga Watanzania, na sisi kama serikali ya Tanzania tumechukua hizo hatua na tutaendelea kuzichukua. Kwa hiyo nipo hapa kusisitiza tu zile dhana, mawazo, ushabiki mitandaoni, uzabizabina, ubazazi kwamba Tanzania haiko serious na maradhi haya. Nafikiri zinatolewa taarifa hizo na watu ambao hawana tu shukrani wala hawajui, wengine huenda sababu tunafahamu wengine wako nje ya nchi, kwa hiyo hawafahamu hata kinachotokea Tanzania ni nini. Tanzania mpaka leo kwa mfano tumesimamisha ndege zote za kimataifa kuja nchini, lakini tumezuia ndege zetu pia kwenda nchi mbalimbali duniani. Abiria wote wa kimataifa ikitokea, hata kabla tujasimamisha hizi ndege, walipokuwa wanakuja, tuliweka kanuni ya siku 14 za kukaa kwenye karantini. Kwa hiyo serikali ya Tanzania imechukua hatua nyingi na madhubuti sana kwenye kuhakikisha kwamba inawalinda raia wake, lakini tunawalinda raia wa kigeni waliopo kwenye nchi yetu na kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine yupo kwenye nchi yetu. Na hizi hatua ni madhubuti, tofauti na mawazo, maoni ya watu ambao wengine hawapo hata Tanzania, hawajui kinachoendelea, wengine wameondoka Tanzania siku nyingi, wanaropoka tu mitandaoni. Tumechukua hatua kama nilivyosema zaidi ya 40 za kuhakikisha tunapambana na COVID-19. Tumezuia watumishi wa serikali kwenda nje. Kwa hiyo mkimsikia mtu analopoka tu kwamba Tanzania haijachukua hatua madhubuti, mimi nafikiri huyo tumuombee, lakini pia tumsamee kwenye kipindi hiki kigumu. Na mimi nasema tu niwape confidence wa Tanzania kwamba serikali yenu ipo kazini, serikali inafuatilia kila hatua, na mnafahamu tumeunda kamati mbalimbali za kitaifa. Tuna kamati kubwa tatu: kamati ya kitaifa ya waziri mkuu, kuna kamati ya makatibu wakuu, kuna kamati ya wataalamu ambao kila siku wanafuatilia haya masuala. Tumeboresha hospitali ya wilaya ya Kibaha, ikasaidia kuweka wagonjwa pale. Tumeboresha eneo la muda mfupi pale Mloganzila, lakini tunajenga pia kituo kingine kikubwa cha zaidi ya bilioni 6 eneo la Mloganzila kitakachotumika pia kwa ugonjwa huu na baadaye kutumika kwenye maeneo mengine au masuala mengine ya kiafya. Tanzania imesimamisha ligi ya soka, tumezuia matamasha, tumezuia wasanii kwenda nje, tumezuia mabondia wetu kwenda nje ya nchi, tumezuia wasanii wa nje kuja nchini, tumezuia pia wanamichezo wengine mbalimbali kwenye kriketi na wanariadha waliokuwa wanakwenda nje. Tumesimamisha semina, tumezuia warsha mbalimbali, tumehakikisha kwenye mabasi basi watu wanakaa level city. Tumehamasisha watu kutumia maeneo yao mbalimbali vipukusi au kwa lugha ya kigeni ni sanitizers. Lakini Watanzania wengi wanatumia barakoa kwa sasa. Lakini tumehakikisha kwenye maeneo serikali, kwa mfano ofisi zote za umma na naamini pia za binafsi, watu wamechukua hatua. Wako ambao wengine wamepunguza idadi ya wafanyakazi wanaokwenda kazini, lakini sisi serikalini tumehakikisha kwamba tunaendelea kuwahudumia Watanzania saa 24, lakini ukienda ofisi zote za umma kuna matangazo ya elimu kwa umma kuhusu namna ya kujikinga na COVID-19. Kuna hizo barakoa zinatolewa maofisini, kuna vipukusi kwa maana ya vitakasa mikono, sanitizers zimewekwa na hatua nyingine mbalimbali. Lakini vile vile serikali ya Tanzania imehakikisha Hatua mbalimbali za kiafya, tumenunua vifaa mbalimbali vya kinga na tiba kwa wafanyakazi wetu vinaendelea kusambazwa kwenye maeneo mbalimbali, lakini serikali imezuia vile vile mikusanyiko isiyo ya lazima pale ambapo kuna ulazima. Hata misikitini na makanisani bado watu wanachukua hatua mbalimbali, lakini vile vile serikali imechukua hatua kubwa na madhubuti sana za kuhakikisha shule kuanzia za awali, msingi, sekondari, vyuo vya kati mpaka vyuo vikuu inafungwa kwa ajili ya kuwapa nafasi wazazi na wanafunzi kukaa kwenye mazingira ya kujikinga zaidi. Sasa tunaendelea na mambo mengi sana kwenye hatua za kuwakinga Watanzania. Tunaendelea na tafiti kwa mfano kuhusu tiba ya ugonjwa huu tunafanya na wataalamu wetu mbalimbali. Kwa hiyo kuna mambo zaidi ya 40. Sasa ukimsikia mtu anang'ang'aniza jambo moja tu kwamba yeye anataka tu Watanzania wafungiwe ndani, ndio hiyo wanaita lockdown, sijui nyingine curfew, kwamba watu wafungwe ndani, wazuiwe wasifanye kazi, wasishiriki kwenye shughuli zao za kiibada. Mimi nafikiri mtu ni kwa kumuogopa kama ukoma, kwa sababu kwenye huu ugonjwa pamoja na kwamba ni mpya, nchi zinajifunza. Kila hatua inayochukuliwa inaweza kuangaliwa, je, imesaidia nini? Labda Watanzania leo tujiulize, nchi mbalimbali ambazo mpaka sasa zimefungia raia wake wamefanikiwa kupunguza au kuondoa kabisa maambukizi? Jibu ni hapana. Je, lockdown ndio njia ambayo dunia nzima imekubaliana? Hapana. Ziko nchi nyingi tu duniani hazija lockdown raia wao au wananchi wao, zinachukua hatua mbalimbali na zimefanikiwa sana kudhibiti wagonjwa au maambukizi ya COVID-19. Sisi tusisitize tu, Tanzania tunachukua hatua madhubuti, lakini zinazozingatia pia hali yetu ya kisiasa, kiuchumi, kijiografia na fursa kuwapa Watanzania nafasi ya kuendelea kutimiza shughuli zao za kiuchumi huku wakihakikisha wanachukua tahadhari mbalimbali.